Maandalizi ya tamasha la Pasaka yameanza na tumeshaanza kujulisha baadhi ya watu kupitia social media, kupitia idara mbalimbali za promotion zetu juu ya kuhakikisha kwamba tuwaambie tamasha la Pasaka linaendaje na limeanzaje. Lakini nataka niwaambie Watanzania wenzangu kwamba tamasha la Pasaka mwaka huu tumelijia, tunalileta kivingine tofauti kabisa, tofauti na vile ambavyo mmezoea. Nataka niwaambie tamasha la Pasaka kipindi hiki halitafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Tamasha la Pasaka kipindi hichi tunaanzia kanda ya Ziwa. Tunaanzia kanda ya Ziwa kuelekea kwenye mikoa mingineyo ambayo tutakuwa tunatangaza siku baada ya siku. Tamasha la Pasaka litafanyika mwaka huu ambao Pasaka itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4, na pia siku ya pili yake ni tarehe 2 mwezi wa 4, na siku zinazofuata tutakuwa tukitangaza tunaelekea wapi. Lakini nataka niwaambie kipindi hichi kwamba tamasha la Pasaka la mwaka huu litafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba katika mkoa ule wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza ndio tumeuchagua kipindi hiki kwanza nao tamasha la Pasaka. Baada ya kutoka mkoa wa Mwanza tutaelekea katika mkoa wa Simiyu tarehe 2 mwezi wa 4 tutaelekea mkoani Simiyu katika ule uwanja wa halmashauri ya pale Simiyu ndio tutafanya tamasha la Pasaka. Baadaye tutaendelea kutangaza mikoa mingine baada ya mingine. Wako waimbaji mbalimbali, wako ambao watakwenda kuhudumu katika tamasha hilo la Pasaka. Nataka niwaambie tamasha la Pasaka lile linalofanyika Dar es Salaam limehamia kama lilivyo kwenda kufanyika katika mkoa wa Mwanza, ndio tutaanzia mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nguvu zote tunazianzia mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tamasha la Pasaka inafanyika mkoa wa Mwanza. Kauli mbiu yetu katika tamasha letu la Pasaka ya mwaka huu ni amani na upendo. Amani na upendo hudumisha umoja tuliokuwa nao. Kwa hiyo jamani, sisi tunahimiza sana tamasha la Pasaka mwaka huu, tunahimiza sana amani. Tuwe na amani, tuwe na upendo. Tupendane Watanzania wote bila kuangalia huyu ni dini gani, huyu ni kabila gani, huyu ni mtu namna gani. Tuwe na upendo wetu kwa pamoja, tukipendana kwa pamoja, amani yetu itadumu kwa umoja na tutakuwa na mshikamano na tutajenga taifa letu ambalo bado linahitaji tulijenge na uchumi wetu uweze kuwa mkubwa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni amani na upendo. Hudumisha upendo katika nchi yetu. Kwa hiyo jamani, hiyo ni kauli mbiu ya taifa, kauli mbiu ya tamasha la Pasaka. Kwa hiyo tutaanza kuwataja waimbaji muda si mrefu ambao watathibitisha kushiriki kwenye tamasha la Pasaka. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tamasha la Pasaka lile lile linalofanyika Dar es Salaam ndio hiyo hilo ambalo litaanza kufanyika katika mkoa wa Mwanza.